Kuhusu mchezo wa kesho. Katika jambo ambalo limenifurahisha sana sana ni reaction ya mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo wa kesho baada ya mchezo wa TRA. Wallahi nimefurahi sana. Unajua mwaka jana tulipoteza mechi dhidi ya Azam Football Club. Tukashonwa pale 1-0. Tukafungwa na Tabora 3-1. Mechi iliyofuatia tulikuwa tunacheza na Namungo Lindi kule. Wanachama wakatafuta, bwana unajua hii timu ya wananchi, sisi hatuwezi kukubali unyonge, tumeshafungwa mara mbili na nini, tunafanyeje? Tunataka twende Lindi. Tukatoa gari pale zaidi ya 40 makao makuu ya club, msafara ukaelekea kule Ruangwa Lindi kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Na nimeona hii kitu kwenye mchezo huu pia wa siku ya kesho. Leo pale makao makuu ya club saa 2 kamili usiku, msafara pale wa gari zaidi ya 50, taarifa walizonipatia. Bahati mbaya tu mimi sasa hivi nipo Dodoma, lakini ile Lindi tuliondoka nao. Gari zaidi ya 50 kutoka pale makao makuu ya club zinakuja hapa Dodoma. Imagine kesho ni sikukuu, lakini wanayanga wamesema hakuna Idi nzuri kama timu yetu itakosa alama 3. Yaani hakuna Idi ambao wataisherehekea vizuri kama hawatakuja kuisupport timu yao ikapata alama 3. Matawi, vikundi mbalimbali vimenitumia, nitakuwa na post taarifa zao leo. Wengi wanaanza safari wanakuja hapa Dodoma. Kwa hiyo ujumbe huu pia ni kwa mashabiki wa Yanga hapa Dodoma. Timu kubwa huwa zina bounce back namna hiyo. Sisi tumeshamaliza ule upepo mbaya 100%, tumeshaumaliza huo. Hivi vimechi vya mwezi wa 3 hivi na vinapangwaga kimkakati, Azam Pap na TRA, hivi vimechi hivi sio bahati mbaya vinafatana fatana hivi. Mwezi wa 3. Wewe angalia ratiba ya Yanga mwezi wa 3. Iangalieni vizuri. Iangalieni vizuri nani? Dabi, Singida, Prison, Azam, TRA. Mechi 5. Ziangalieni vizuri hizo mechi hizo. Alafu moja katika hizo Young Africans yuko nyumbani. Ilikuwa dabi. Baada ya hapo Azam ya kwake, Singida ya kwake, Non Prison ya kwake, TRA ya kwake. Nyie kuna namna tumepitia maisha fulani hapa katikati hapa. Ndio vile tu ukishakuwa mkubwa huwezi sana kuongea ongea kila muda, ndio ukubwa huo unatubana. Lakini ratiba ya hii ukiangalia mwezi wa 3 mechi 5, moja Yanga home dabi. Hiyo maana yake 50 kwa 50, Allahu yaalam. Wape hiyo nyumbani hiyo. Alafu 4 away. Maana Azam mechi yake angetaka kupeleka hata Kigoma angeenda. 4 peleka away. Alafu zimefatana hivi. Shoti ta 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 cheche tu. Mwenyezi Mungu mkubwa ametujalia kwenye hizo mechi 5 dume za mwezi wa 3 tumeshinda 2, tumepata sare ngapi hapa? Sare 3? Pata sare na Simba, sare na Azam, sare na TRA. Mwaka jana nyakati kama hizi tushashona mara 2 hapo tayari. Kwa hiyo sisi tushavuka, yani nyakati ngumu tushavuka. Na wote naona waandishi mmefeli hapa kidogo, sio changamoto ilikuwa nini? Kumuuliza kocha vipi football nzuri? Kikao wenyewe mnajadili, kocha akija mmuulize. Sio changamoto inakuwa nini? Mkitoka wote hapa, mkienda kwenye vipindi, swali la kwanza kama ni mtangazaji kwa mchambuzi ni hilo. Yanga mbona kama haivutii hivi? Kaja mwalimu kukaa hapa, swali ni moja tu. Unaonaje mchezo wa kesho? Uliza kuvutia. Hichi kipindi mwalimu kajibu kitaalamu hapa. Ratiba ilivyobana, fatiki, injury, travel, kila kitu mwalimu kaelezea kitaalamu hapa. Lakini kesho, kwa sababu tunakwenda kwenye mapumziko baada ya mechi ya kesho. Kesho hatuna excuse. Kesho tutafungulia mbwa kweli kweli. Kesho tutafungulia busa, kwa sababu tulikuwa tunaogopa kufungulia loki hizo. Unacheza leo unafungulia loki, unakimbia, kesho kuna mechi. Inabidi protect kidogo wachezaji.
Lakini kesho hatuna excuse. Kesho mtakwenda kuiona Yanga Afrika kweli kweli. Mtakwenda kumsearch mtu. Yaani nani? Nimekutana na nani huyu msemaji wa Mtibwa sijui hapa huyu. Mtesi, nimwambia kesho wewe kaa nyuma ya goli la Mtibwa huku utapata picha nyingi, usikae goli la Yanga utapata picha. Mafuriko yatakuwa yanakwenda hivi. Kesho hiyo. Jua hili liwake, mvua inyeshe. Mafuriko yatakuwa, yani hata kama kuna vidimbwi vya maji tutavitumia hivyo hivyo kushambulia. Naona Yanga wasiwe na wasiwasi. Oh, mnamkosa sijui Dube, mnamkosa Depu, tumeanza kumtrain Hussein Masalanga na Msheli juu pale. Yaani yoyote kesho Hussein Masalanga jana na leo mtakuja kwenye mazoezi mtamuona. Na Abu Twalibu Msheli 9 na 10 kesho. Diarra golini 9 10 Msheli na Masalanga. Kesho. Hatuna excuse ya kukosa matokeo kesho. Of course Mtibwa timu nzuri na vijana wazuri wapambanaji, lakini lazima tuonyeshe Yanga Afrika kipindi kigumu tumeshakimaliza. Lazima tuonyeshe daraja la ubora wetu kesho. Chamwambia Duke Abuya kesho unakimbia unamaliza. Hatuna mechi nyingine tunapumzika siku 10 12 hizo. Chamwambia Maxi kesho kwao. Kwa hiyo wana Yanga wanaokuja Jamhuri kesho, tunakuja kutafuta sikukuu nzuri ya Eid. Tuje tuishinikize timu yetu kesho. Hakuna mtu kukaa nyuma. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah tutapata ushindi mzuri. Mwisho na si kwa umuhimu, niwapongeze sana klabu ya Pamba. Mwisho na si kwa umuhimu, niwapongeze sana klabu ya Pamba kwa jezi nzuri ambazo wako nazo msimu huu. Wana jezi za kijani wamezivaa jana, nimeziona, nice kit. Nice kit zinakaribia ubora wa jezi za Young Africans. Nice kit, yes. Sana. Na kama watakuwa na nafasi wanipatie nitavaa ile ya kijani ya jana. Very nice kit. Nimeiona jana, sikuwa sifuatilii mechi zao. Nimeiona jana. Very nice kit. Kama watakuwa wanataka kunipatia wanipatie, sikukuu nitambe. Very nice kit ile imekaribia ubora wa jezi. Si ndio? Hujapenda jana? Very nice kit. Sijui lakini ile jezi very nice kit. Yaani unavyomaanisha Pamba ni pamba kali kweli. Si umeiona ile? Pamba kali kweli. Watoto sio watu wazuri wale. Mpira ukitoka wanawahi kurusha. Umegundua wanacheza na kikundi cha wastaafu sasa wakataka kupoteza muda. Mpira ukitoka leta tuwarushie tena. Ah we. Hawasemi, tunasikia tayari nyama zishaanza kukubana huko. Dadeki mechi moja. Pumzika mwezi mzima, mechi moja. Wiki nzima Pamba wanapanda mawe tu wanashuka. Panda mawe tu wanashuka. Atapoteza muda, mpira ukitoka anarushiwa tena. Amekoma. Bwana, nafikiri jana wote tumemaliza ule mjadala. Na hiyo waandishi wa habari iwe taarifa rasmi. Jamani, acheni kumfananisha Djigui Diarra na hawa kina Kobisi hapa. Tafadhali. Goalkeeper hawezi kuwa na mashavu namna ile. Goalkeeper kibonge. Tafadhali, Djigui Diarra class nyingine. Msifanye watu wafukuzwe kwenye timu zao kwa kumfananisha Diarra na hao makipa. Tafadhali. Tafadhali sana. Kipa futi 2 bonge. Unadakaje? Tafadhali, yani naomba hii tuiweke sawa. Djigui Diarra alitakiwa apewe tuzo za goalkeeper bora misimu yote aliyocheza hapa. Yote. Na msimu huu pia tuzo yake goalkeeper bora iandaliwe. Kama watafanya zile sheria tuzo apewe 2 mfululizo to save budget. Mbili yote apewe Djigui Diarra aende. Best. Sisi kwenye nyakati hizi ngumu hapa katuokolea pointi hapa. Katugea pointi ambazo kimpira unasema zile pointi 2 ambazo Yanga amepata kwenye sare amezileta Djigui Diarra. Ilikuwa toke bila pointi.
Yaani contribution ya Diarra imeonekana 100%. Hizi pointi mbili za sare hizi, goalkeeper kafanya kazi yake. Ndugu zangu, ni klasi ya juu. Ni klasi ya mbali. Kwa hiyo narudia tena, acheni kumfananisha Djigui Diarra na kina Kobisi. Tafadhali, mtafanya watu wachaniwe mikataba kwa kutengeneza daraja la Djigui Diarra. Ni different level. Mmoja yuko hapa, mmoja yuko huku. Tofauti. Kwa hiyo ni muhimu pia ili mkaanza kuliandika kutokea leo kwamba Diarra asifananishwe na Kobisi. Na hii msiache. Diarra asifananishwe na Kobisi. Hem, rudieni, Diarra asifananishwe. Umegoma?
Kama kuna milio wanasema Diarra ni mwanachama wa Yanga, vitu anavyofanya.
Wachezaji wote wa Yanga ni wanachama wetu. Wote. Ndio maana nakwambia baada ya kuwa na shida ya eneo la ushambuliaji, kesho Msheli na Masalanga wana train juu pale. Kila mmoja ana hamu ya kuisaidia hii timu. Kila mtu ana hamu ya kuisaidia hii timu. Wote. Sisi tunasajili player, tunafanya scouting nzuri. Na tukigundua kama wewe kidogo eleweki tunakuacha. Sasa kuna bwana mdogo mmoja hapa. Alipokuwa kwetu close ya pigi. Alivyoondoka jitutumua yani. Jitutumua, ushakosha mfahamu. Tatu kibao. Agundua huyu kafika alipokuwa anapataka huyu. Sisi wote ni wapambanaji ukivaa jezi ya Yanga. Wote ni wapambanaji. Sio Diarra tu, wote. Wewe angalia ndugu zangu, nifanyeni hesabu ule Maxi Mpia Nzengeli msimu huu kacheza dakika ngapi? Back to back na mwanaume anazima. Duke Abuya back to back kila mechi na anazima. Watu wanapambania timu. Na ndio tofauti ya Yanga hiyo na timu nyingine. Sisi wachezaji wetu wote ni wapambania timu. Huwezi kupewa nafasi kucheza Yanga, mamilioni ya mashabiki yanakutazama alafu ukacheza kawaida. Haipo hiyo. Lazima quality ipande. Kwa bwana, niwaalike wana Yanga, mechi hii sio ya kwetu, ni mechi ya Mtibwa. Naona wamekimbia wenyewe kufanya promotion, jukumu nimelibeba mimi. Tuje kwa wingi kesho Jamhuri. Tuje kwa wingi kesho Jamhuri, tuisapoti timu yetu ipate matokeo mazuri. Tuende kwenye mapumziko haya tukiwa kileleni pale, tujipange. Na juzi jana nimesema kwamba mechi hii ikiisha tutakwenda uketi kama viongozi kufanya tathmini ya mzunguko wa kwanza, kuangalia matarajio ambayo tuliokuwa nayo, tulichokivuna na where to improve kwa ajili ya mzunguko wa pili ambao unaanza siku ya kesho.